Lako limekaa Mwagito, unaweza kusema ni jina la mkoani au ni jina lake la kuzaliwa Mwagito ama la kazi au hebu tuanzie hapo kwanza.
Hili jina bwana ni la kazi tu. Ila ni jina la Iringa. Ni jina la Iringa ila huko Njombe lina maana kwamba ni mwanaume tu.
Iringa. Na wewe ni huko kwa Iringa?
Ano, nilipewa tu. Nilikuwa na mshikaji wangu, rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Mwagito. Alikuwa ni wakala, so nilikuwa kila nikienda pale mimi nilikuwa naona ni jina la ajabu kama yani sijui jina la ajabu, sijawahi kulisikia honestly. So nikawa namtania kwamba Mwagito Mwagito. Sasa nikaja na content yangu moja hivi ilikuwa inanihitaji niseme Mariam Mwagito, Mariam. So nikaona nimtanie kwa kujiita Mariam Mwagito ili akiona acheke, lakini nikashangaa ndo ikawa safari yangu ya jina langu.
Okay. Likaenda. Final ukaamua kulitumia.
Nikaona nitumie tu.
Sasa hivi unavyolitumia na unatengenezea nalo pesa, kuna namna mna fix hivi vitu na yeye anapata chochote au mlishakubaliana kwamba mimi natumia jina lako ndo hivyo tena?
Mimi natumia tu kama nilivyolichukua hivyo hivyo ya kishikaji, lakini ni mshikaji wangu, tunajua tunaseviana, akiwa na shida atanitafuta.
Kishikaji. Okay.
Umeona ya.
Naomba tupate nafasi ya kumjua Mwagito vizuri. Ni nani asili yake? Anatoka wapi? Mzaliwa wa wapi? Ameishi hapa Dar es Salaam mpaka wakati huu ama ametokea wapi na mengine?
Mwagito kwanza jina lake kabisa halisi anaitwa Seif Ramadhani.
Safe.
Nimezaliwa Tanga, wilaya ya Handeni, ndo nyumbani, mimi Mzigua piwa.
Handeni. Okay.
Ya, Mzigua piwa kabisa. Ila baada babangu alihamishwa kikazi akaenda Geita kipindi niko la sita. So maisha yangu yote nimekulia Geita.
Geita, okay.
Baada ya pale nikaenda chuo Bagamoyo, chuo cha sanaa na utamaduni pale. Ndo nikamaliza nikaingia mtaani sasa nikajitosa. Ya, ndo niko hapa.
Safari yako kwenye content creation ni kitu ambacho kimeanza juzi kati au ilikuwa ni sanaa ambayo pengine ulianzia mbali?
Ndio.
Maybe kuna wengine wanakuambia nilianzia kwenye kuigiza, nilikuwa nafanya hiki.
Ndio.
Wewe ulianzaje?
Mimi tangia niko shule. Kipindi niko shule nilikuwa na wish, nilikuwa natamani sana kuwa mtu fulani. Nahisi hata ndo kitu ambacho kimenifelisha. Maana form 4 honest nimepiga 4, unaelewa? Nimepiga 4 lakini sio mbaya, ilinipa nafasi ya nahisi ya kupambania ndoto zangu. Kwa hiyo kidogo babangu kidogo tulitafaruku ile, si unajua mtoto ukifeli unaonekanaje. So nilienda kijijini nililima karibia miezi mitatu. Nililima sana.
Kumbe ni mkulima mzuri tu.
Mimi nalima sana. Watu wasichokijua nani. So unaona nimekomaa sana. Yeah, of course.
Kumbe umekomaa, mimi sijakuona.
Nimekomaa jamaa, nimekomaa. Hizo filter mnazoziona huko, sijui ma TikTok manini. Mtumiaji mzuri wa filter. Umeona sasa, so nilivyoenda kule nani kijijini nikakaa. Basi nilitambua sasa kwamba hapa natakuwa nifanye kitu, jembe kabisa. Jembe, unajua jembe kibiongo. Alafu mimi bado. Sasa nilikuwa natamani kufanya sanaa ila sasa nashindwa jinsi ya kumwambia mzee wangu. Umeona, kwa sababu hata shule ilikuwa tunagombana, wewe unaenda unacheza sasa. Maana mimi nilikuwa dancer. So nilikuwa na dance kwenye maharusi kwenye nini kidogo inakuwa changamoto.
Mzee alikuwa hapendi.
Kwa baadaye sasa ni kumwambia sasa bana kilichonifelisha mimi nataka nikipambanie, ikawa changamoto. Lakini uzuri kulikuwa na aunti yangu alikuwa anafundisha pale chuo. Kwa akamwambia lakini si umlete tu huyo. Kama anapenda hivyo na hivyo. Basi baba kaniuliza, mimi nikamwambia bana baba mimi nataka kukua muigizaji. Ila sasa nikaona nikimwambia mwenyewe muigizaji mzee atagundua.
Atamind.
Nikamwambia bwana mimi nataka nisomee mambo ya kushuti, mambo ya filamu, TV and production, nikitoka hapa nitafanya kazi. Unajua hadi napanga, naambia kitoka hapa nitaajiriwa TV fulani.
Unampanga.
Basi akasema lina kitu hili. Acha liende. Sasa mimi naenda kichwani na ndoto yangu. Nimeenda nimemaliza hadi course, lakini sasa content ndo zikaanzia kule. Ndo sasa unajua TikTok ilichangamka baada ya corona. Ikawa imechangamka. Basi ndo tukaanza sasa kupambania vile zamani kipindi hicho ilikuwa ni mambo ya motivation speaker. Ndo wanasikilizwa sana TikTok. So nikawa najitahidi na mimi kufanya, lakini nimetoa boko. Nikafanya sijui content gani, nilikuwa navaa vitaulo nikatoa boko. Mpaka namaliza chuo pale. Unajua. Kwa baba kaniambia njoo mkoani ufanye kazi.
Urudi sasa.
Nikamwambia bwana baba mimi siji mkoani. Ninakoenda kuishi napajua mwenyewe. Kwa hiyo nilienda kuna mshikaji wangu mmoja alinisaidia, akaniambia, sio alinisaidia, tulikubaliana tukaishi kwao. Sababu yeye kidogo alikuwa anaishi peke yake. So ndo nikawa na shuti shuti pale, nafanya hivi nafanya almost karibia miaka miwili. Kuna namna nilikuwa sometime na kata tamaa nitaka niache. Niendelee na shughuli nyingine sababu sometime nilikuwa na shoot pia, nilikuwa na kikamera changu. Kwa hiyo nikiona kuna kitukio kimejiweka, napiga picha, napata 2000 vyangu na kula.
Unaenda nacho.
Umeona? Lakini sasa mimi ndoto yangu ilikuwa Niwe, maana mimi sio content creator tu, niwe mkubwa yani, kama kuna wasanii anaweza akapoa kila kitu kasoro muziki, mimi hapa. Basi ndio hivyo, zikaja hizi baadaye za vitenge vitenge zikatiki. Hii ya Mwagito sijui nilianza na ushuhuda, nikaja sijui nini nzeni, sasa hivi ni English na bado tazidi kuchimbua vitu. Yeah.
Hivi nini?